Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao.
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Ni kipindi kingine cha Shamba Shape Up, na leo tuko hapa Nyeri County kukutana na mkulima ambaye angetaka kujifundisha mengi kuhusu viazi vitamu.
Vya rangi ya chungwa.
Basi tuende moja kwa moja tukutane na huyo mkulima.
Kutana na Beatrice, Nicodemus na wanawe wawili.
Wote wanaishi hapa Nyeri katika shamba hili la ekari moja.
Sasa Bwana Nicodemus na Beatrice, asante sana kwa kutukaribisha hapa shambani mwenyu. Hebu Nicholas, tueleze umekuwa ukilima kwa miaka ngapi?
Nimekuwa nikilima kwa miaka 3 sasa. Nimeweka ng'ombe na kuku wa mayai.
Kuku wa kienyeji ama kwa shamba unalima nini?
Kuku wa kienyeji yani. Shamba nalima mahindi, sweet potato.
Beatrice, wacha nikuulize, unapenda viazi vitamu?
Napenda viazi vitamu sana kwa sababu naweza kuzitumia asubuhi. Nikiwa sitaki kununua mkate, watoto wanakula asubuhi.
Aha. Na viazi vitamu vyako ni vya rangi gani?
Ni vya rangi ya white, nyeupe ndani.
Ni nyeupe ndani. Na nikwambia kwamba kuna viazi vitamu vya rangi ya machungwa, utasema nini?
Hata sijawahi ona, kwa sababu ukiniletea nipande, ninaweza kuwa nimefurahi sana.
Ungetaka kujaribu?
Nataka kujaribu.
Na Beatrice, mimea yako hapa shambani iko kwa hali gani?
Haiko kwa hali mzuri sana kwa sababu tuko na changamoto za kufundishwa vile unaweza panda kwa shamba dogo na upate mimea mingi.
Kwa sababu gani? Sawa sawa, basi msitie shaka, Shamba Shape Up wako hapa. Hatukuja peke yetu, tumekuja na wataalam.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Naomi, bila shaka kazi ni nyingi sana hapa, na bila shaka najua wewe unataka kuanza na kazi ya kuku kama kawaida.
Hapana, wakati huu ningependa kuanza na viazi vitamu kwa sababu ni vitamu.
Kwa nini? Ah, sawa sawa. Na mimi nataka kushughulikia kuku wa kienyeji. Nadhani wakati huu watanipenda.
Labda.
Sawa sawa, twende kazi.
Haya, warembo kwanza.
So this is where you are growing your,
Sami Agili ni mtaalamu wa viazi vitamu na yuko hapa kushauri ni vipi Beatrice ataweza kuboresha viazi vyake vitamu. Sasa Sami, nimeona umetoka kwenye shamba la Beatrice na sasa nimeona una kiazi kingine hapa kia rangi ya chungwa.
tunasema kiazi karoti. Kiazi karoti.
Tunaona kiazi karoti. Hebu tueleze zaidi kuhusu hiki kiazi.
Ndio. Sasa hapa unaangalia ndani unaona hiyo rangi ni kama ile ya karoti. Alafu hii yetu ya kawaida unaona hiyo rangi ni nyeupe. Sasa kuna tofauti. Hiyo rangi inaonyesha hiyo kiazi ina beta carotene. Beta carotene ndio mwili inageuza inakuwa vitamin A ambayo inatusaidia kukinga magonjwa ambayo yanaingia kwa mwili. Hii aina beta carotene ndio tunahimiza watoto na wamama wajawazito wakule hii ili wapate hiyo vitamin A kwa mwili yao.
Kupiga jeki afya ya watoto, ongeza viazi vilivyopondwa katika uji.
Beatrice hapa angependa kupanda hiki kiviazi kia karoti. Yeah. Sasa angepanda kivipi ama ungemweleza vipi?
Kwanza kabisa lazima ajue mbegu inaweza kupatikana wapi. Mbegu unaweza kuongea na extension staff wa Ministry of Agriculture au unaweza kwenda huko Kari Embu.
Kwa sababu nataka kupanda hii mmea wa karoti, nitapandaje?
Kwanza kabisa utayarisha mbegu, na sana sana tunahimiza sehemu ya juu ya mbegu ile utapata about 30 centimeters, na hiyo itakuwa na nodes tatu, moja, mbili, tatu hivi, mbili ziende chini na moja ibaki juu. Na ukitengeneza shamba unaweza kutengeneza mitaro au tunaita ridges. Na ukipanda juu ya ridges, plant moja na hiyo ingine iwe 30 centimeters, na katikati ya ridges uweke 1 meter.
Umuhimu wa mtaro ni nini?
Sasa ile viazi ikikua inapata udongo ambayo inaweza kuiwezesha ipanuke vizuri.
Ni wakati gani mzuri wa kupanda?
Na lazima uangalie msimu wa mvua katika sehemu hii, na tunahimiza utengeneze mbegu yako mapema, shamba iwe tayari mapema, ndio mvua ikianza kunyesha tu hivi unapanda. Tunatia mkazo tujaribu kutumia kiazi hiki ili kusaidia kuinua hali ya vitamin A katika household zetu. Uhitaji viazi mingi kupatia mtoto, ile size ya ugali ile unachukua nayo supu ile, kutosheleza ile vitamin A yake ya kawaida.
Inaweza tumia fertilizer.
Fertilizer tuhimize wakulima watumie, kwa sababu kama mchanga iko sawa, vile nimeona mchanga wa hapa iko sawa, ukitumia mbolea ya ng'ombe hiyo itakuwa sawa kabisa na itakupatia mazao mazuri. Kiazi kinahitaji potassium sana sana ili iweke viazi vikubwa na pia iweke viazi mingi. Sio lazima ununue dukani, unaweza kutumia jivu, unaweza kuweka kwa shamba na hiyo itakupatia potassium ya kutosha. Ningependa ueneze ujumbe huu mzuri wa umuhimu wa kutumia hii kiazi kwa sababu ya ile umuhimu wa kupatia miili yetu vitamin A.
Hiyo ni habari nzuri sana. Umesikia Beatrice sasa? Kwa hivyo ukichukua hii kiazi, sasa unaenda ukisema kiazi karoti ni mzuri, kiazi karoti ni nzuri.
Nimesikia. Nzuri.
Haya, asante sana Sami.
Haya.
Sasa tuanze kupanda. Mko tayari?
Tuko tayari.
Haya basi. Kutokana na ushauri wa Sami, tunapanda viazi vitamu vya rangi ya machungwa kwa kutumia njia ya matuta. Kwanza, fyeka eneo na andaa sehemu kwa kuondoa takataka na kulainisha. Matuta mita 1 kwa umbali yanatayarishwa. Alafu tunachagua mbegu zilizo na shina tatu. Kufikia hapa, hata nyanya amevutiwa, anataka kujifunza mengi. Juu ya matuta tutapanda mbegu yenye shina 2 ndani ya udongo na shina 1 nje. Matuta huhakikisha mimea ina udongo wa kutosha kuzalisha mizizi au viazi vingi na kubwa. Kazi nzuri, na Beatrice ni mkulima mwenye furaha.
Bwana Joseph Kiama anafanya kazi na Wizara ya Kilimo na yuko hapa kumsaidia Beatrice kuboresha ufugaji wake wa kuku. Beatrice na Nicodemus, niliwaahidi kwamba nitawaletea mtaalam kuhusu kuku wenu wa kienyeji. Na sasa nimemleta hapa. Mtaalam, unaona kwa kweli wamejaribu, wametengeneza nyumba hapa. Waonaje nyumba hii ya kuku, kuna makosa gani?
Vile iko hii nyumba ni dogo kushinda vile inatakiwa. Manake kuku moja anafaa futi 1. Hawa kuku wamefinyana, roof sio mzuri, upana wake ni dogo. Hii nyumba hakuna mlango, mkulima hawezi simama kwa hii nyumba akiwa ndani. Mvua ikinyesha maji yanatiririka kwa nyumba, kwa hivyo inafaa ijengwe upya.
Sawa. Sasa Nicodemus, ikwambia kwamba tunaweza kuongezea kuku wafike mpaka 30, utasema namna gani?
Nitashukuru na nitawalisha vizuri kulingana na mtaalamu vile ameniambia nijenge nyumba.
Mtaalam, mle ndani wakishamaliza kujenga chumba cha kuku, ni nini ingine kinachobakia huko?
Pia kuku wanahitaji pahali pa kupumzika.
Kuku anahitaji pahali pa kustarehe.
Ni miti mahali kuku anaweza pumzika juu yake.
Oh, ni miti na kwa juu ndio kuku anastarehe pale juu. Kila kuku anahitaji nafasi ya futi 1 mraba. Kwa hivyo, kuku 30 wanahitaji nafasi ya futi 30 mraba, sawia na futi 4 kwa 8, na banda liwe futi 7 kwenda juu, ili mkulima aweze kuingia kwa urahisi mule ndani. Kuku wanaweza kutumia kiota kimoja kilichopo chini. Ndege watano wanaweza kutumia kiota kimoja. Hivyo ndege 30 wanahitaji viota 6. Kila kiota kiwe futi 1 mche mraba, upana futi 1, urefu futi 1 na futi 1 kwenda juu. Naonelea kwamba tuweze kurekebisha hii nyumba, tutengeneze vizuri kama vile mtaalamu amesema. Ndio sasa tugojee mayai, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa basi. Na chini ya uelekezi wa Bwana Kiama, Tunaanza kujenga banda la kuku lililoboreshwa.
Beatrice anataka kupanda mboga kwa wingi. Hata hivyo, mazao yake ya sasa hayafanyi vizuri. Paul kutoka Mea amekuja kutuambia ni kwa nini. Hata kabla hujasema kitu Paul, kuangalia hii sukuma ya Beatrice ni mbaya kabisa.
Yes.
Wasemaje?
Hiyo inaonekana waziwazi. Tunaona ya kwamba zimezeeka, hazijapandwa kwa mpangilio wowote, hazijakuwa zikipata maji, hazijikuwa zikipata borea. Hiyo maneno yote ukiangalia yote inaonyesha kweli ni mbaya.
Na sasa Beatrice anaweza kufanyaje?
Kwa kawaida hizi sukuma zikiwa na umri huu, Beatrice hawezi akazinua tena, zimezeeka ama zimeathirika zaidi. Sasa kenye Beatrice anaweza fanya ni kwenda kwa shamba lingine, afanye preparation mzuri, mpangilio mzuri, atumie bolea vizuri, ndio aweze kukuza sukuma zenye zitampatia manufaa.
Aha. Na nini ingine umeona?
Ukiangalia hizi sukuma za Madam Beatrice, utaona zingine badala zikuwe kijani kibichi, ziko na rangi ya manjano. Na kwa uhakika tunajua sukuma zenye binadamu anatumia zinastahili kuwa za kijani kibichi, zikuwe na rangi mzuri na pia zikuwe na saizi mzuri. Lakini zenye ziko hapa tunaona kuna mchanganyiko zenye ziko na hii rangi. Hiyo inamaanisha ya kwamba ziko na upungufu wa madini tunaita nitrogen. Angeweza kukua huwa anazipea nitrogen. Hayo anatumia fertilizer ya CAN. Hizi sukuma sasa hazingekuwa zimeathirika hivi. Angekuwa at least ziko kubwa kidogo, ziko soft na hii rangi yenye tunaona hapa haingekuwa.
Sawa. Na kwa sababu sasa niko na mtaalamu, sasa nitapanda mpya.
Kwa hivyo sasa uko tayari twende kwa mahali pengine, mahali mpya?
Pahali mpya, nipande sukuma mzuri. Hata mkikuja siku ingine mnaweza kula na muone niko na masukuma mazuri.
Haya, asante. Paul anatayarisha sehemu mpya. Wacha tupumue kidogo.
Naomi, nimetoka kuwa na mtaalamu wa kuku. Nafurahi kusema kwamba wakulima wamepata utaalamu kabisa na wakaahidi kwamba watawatunza kuku wao wapya wa kienyeji. Naomi, wapi viazi vitamu?
Viazi karoti. Beatrice anapika.
Ah, sawa sawa. Mengi baada ya mapumziko. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Nyeri County. Naomi, hatuwezi kaa hapa siku mzima tukigojea viazi vitamu. Kazi ni nyingi, bado tunaendelea kushughulikia kuku, mimea na pia kuna ujenzi wa chumba cha kuku. Tuende kazi.
Haya basi, haya, okay.
Sawa sawa.
Haya.
Wakati ujenzi wa banda la kuku unapoendelea, Paul yuko tayari kutuonyesha jinsi ya kupanda sukuma wiki na spinach.
Hii borea tuko nayo hapa tunaita Mea Mazao 23. Hii Mea Mazao wakati tutaitumia pale kwa ile shamba la Madam Beatrice haitaongeza acid. Kwa hivyo atakuja kutumia hii borea kwa mwaka huu, mwaka mwingine na mwaka mwingine bila kubadilisha ile mchanga yake. Yeah.
Na ni vijiti vyenyewe?
Tuko na vijiti hapa kutoka mche hadi mwingine. Hii ndio tutatumia.
Futi moja ama ni?
Hii ni futi moja kwa futi moja. Yeah.
Sasa tuko tayari tupande?
Tuko tayari.
Sasa tuko tayari, tunaweza ingia kwa shamba na tuanze kupanda.
Sawa.
Na tuanze. Wakati wa kupanda sukuma wiki au spinach, tengeneza mistari sentimita 30 kati yazo na mashimo sentimita 30 kati yazo. Weka gramu 10 au kifuniko kimoja cha chupa cha mbolea Mea Mazao 23 katika kila shimo. Changanya udongo na mbolea, kisha mwagilia maji. Halafu panda miche. Hakikisha mizizi imenyooka inapoingia kwenye udongo.
Tukiacha miche ikiwa na mwanzo mzuri, ni wakati wa kujulishwa kuhusu aina mpya ya kuku.
Nimemletea kuku kutoka shirika la utafiti la KARI Naivasha.
Ni kuku wa kienyeji ambao natumai Beatrice atawapenda sana na atafaidika nao.
Kuku hawa wa KARI ukilinganisha na wale kuku wengine, kuna tofauti katika utoaji wa mayai.
Kawaida kuku ama mnyama yote inategemea malezi ambayo umempa, kukinga magonjwa, unavyomlisha. Kuku wa kawaida ukijaribu sana kwa mwaka anaweza kupatia kama ni mingi sana mayai 60. Lakini hao kuku wa KARI, iwapo utamlea jinsi inahitajika, ataweza kupatia hadi mayai 200 kwa mwaka.
Sasa vile umemletea hawa kuku, atawalisha namna gani?
Manake vifaranga wanapoanguliwa, hapo hivyo ndo unapata wengi wakulima wengi wanapoteza wale vifaranga. Kwa hivyo ningehimiza katika mwezi wa kwanza wa maisha yao akaweza kuwapatia chicken duck mash, wako confine mahali hivi kwamba wakaweza kuwa na mifupa yenye nguvu, hivi wanapokuwa itaweza kubeba ile uzito ambao huyu kuku ataweza kuwa nayo na vitu kama hizo. Lakini baada ya mwezi moja anaweza wachanganyishia chakula ambao unaona kwa hii shamba yake anaweza kuwapa, alafu huku anaweza kutembea huko nje wakaweza kujitafutia chakula kidogo. Akirudi jioni basi anawaongezea ile chakula ambayo inaitwa supplement.
Kwa hivyo sasa ni vizuri sana awalishe na chakula kile cha kawaida, lakini aongezee chakula cha ziada.
Yeah.
Sasa najua kila kuku hawezi epuka magonjwa. Sasa mkulima kama Beatrice hapa atafanya nini kuzuia magonjwa ya kuku?
Kuna sampli tatu pengine ya magonjwa ambao ningependa kugusia. Ni vyema zaidi kuchanja kuku dhidi ya magonjwa. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa wa Newcastle kwa Kiingereza. Kwa mfano Newcastle, unachukua yule kuku kisha kuja naye unamwekea tone ya dawa katika jicho, ama kama sio kwenye jicho unaweza weka kwenye pua. Ya hiyo utakuwa umejiepusha na Newcastle.
Sawa sawa.
Alafu ugonjwa wa pili ni ule ambao tunaita gumboro, ambao nimesema kuku ambao wako chini ya miezi 2 wanaathiriwa zaidi. Hii utaweza kuchanganya kwenye maji na kuweza kuwapa wale kuku, na jambo muhimu sana ni lazima uhakikishe kuwa wale kuku wameweza kunywa ile maji. Hiyo maji ambayo imechanganywa dawa isizidi, isikae pale zaidi ya masaa 2. Kwa hivyo kitu kizuri, unawapa wale kuku wako chakula kile ambacho ni unga unga, na unaondoa maji kama masaa 2 ama lisali moja. Kwa hivyo wakati ambapo unaleta ile maji ambayo ina dawa, wale kuku wote watakimbilia hiyo maji na wakaweza kunywa. Hapo una hakika kuwa kila kuku ameweza kupata ile dawa. Okay, chanjo ya tatu ni ile ambayo tunaita fowlpox, ambao kuku unapata kuwa dalili ni kuwa kuna uvimbe katika uso na mahali kama hapo. Kwa Kiingereza kuna mahali tunaita web. Hapa hivi ukiangalia ni kama hakuna chembe chembe ya damu ama nini. Kwa hivyo hapo hivyo ndio unachukua ile sindano yako umechanganya dawa alafu unadunga sehemu hiyo.
Sawa sawa. Sasa onaje mambo haya Beatrice?
Hii mambo naiona iko poa sana na nataka kusema asante kwa daktari kwa kuja kunitembelea.
Okay, karibu.
Sawa sawa. Daktari Lawrence anafanya kazi na mradi wa Stride ambao unasaidia vijana kufanikiwa kwenye ukulima wao. Margaret anatuelezea zaidi. Sasa mradi huu wa Stride unamaanisha nini?
Huu ni mradi kati ya zile ambazo TechnoServe iko nayo. Mradi wa Stride unawezesha maendeleo ya vijana haswa humu vijijini kwa biashara kama biashara ya kilimo.
Umaarufu wake umeonekana namna gani?
Umaarufu wake umeonekana tena sana. Wale vijana wenye wameingia kwa huu mradi wetu, ukienda huko vijijini wako tofauti kabisa. Wameweza kujikimu kimaisha, wanafanya biashara zao na wengine pia wamepata kazi.
Sawa sawa. Sasa mradi huu wa Stride una uhusiano gani na kuku wa kienyeji?
Hapo sasa umenena. Kupitia huu mradi tumeweza kuwa na uhusiano na makampuni zingine kama KARI na tumeweza kuwaletea hizi kuku huku Nyeri County, na ndio maana wengi wao wameanza kulisha hizi kuku.
Umesema kuhusu vijana. Vijana hawa ni kina nani? Ni umri wa kadri umri gani?
Hawa ni vijana wa mama na wanaume umri 18 mpaka 30.
Mpaka 30. Sasa mimi siwezi jiunga.
Wale wamepitisha hiyo kiwango, pengine kutakuwa na mradi mwingine wa wazee.
Wa wazee. Hakuna shida. Bado uko hapa? Natarajia kwamba leo utakula tu. Ndio umekaa hapa. Lakini kazi imekuwa mzuri sana, kuku wamekuja, kuku wa kienyeji. Kuna mmoja anakaa kama Rastaman.
Na kuna mwingine anakaa kama unajua ile zile bendi za huko Ulaya zile za rock. Sisi tumekuwa tunafanya kazi.
Haya basi, wacha nitafute kazi.
Ya, sawa sawa basi.
Peter kutoka Syngenta alikuwepo hapa wiki iliyopita kuandaa kitalu pamoja na Beatrice. Kitalu au seedbeds inahitaji kuandaliwa wiki moja kabla ya kupanda mimea. Peter anatueleza kwa nini.
Sababu muhimu ya kufanya hivyo ni sababu tunapoleta mbegu kwa nursery ama kwa seedbed ambayo imetengenezwa tu kwa hiyo siku, tunapata mkulima anapata hasara kwa mbegu zingine hazitoki vile zinastahili kutoka. Kwa hivyo tunaambia mkulima, tunamsihi ni vizuri kutengeneza seedbed ama nursery ya mbegu kitambo, siku 7. Kwa hivyo tukakuja tukaweka mbolea kutoka kwa zizi la ng'ombe, alafu ikachimbwa hiyo siku. Jana ilifika siku yake ya 6, tukakuja tukaichimba tena, alafu tukaweza kuilainisha kabisa kabisa. Hii sababu yote ya kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba ile mbolea na hii mchanga yake imechanganyikana kabisa. Cause kuna kuanga na hasara wakati mbegu inashikana na ile mbolea moja kwa moja bila ule udongo, unapata mbegu zingine zinakauka.
Sawa. Sasa leo una mbegu gani?
Tuko na mbegu ya hoho ambayo tunaita Admiral. Ni aina ya mbegu kutoka Syngenta ambayo iko na soko mara mbili. Unaweza ivuna ikiwa kijani kibichi au unaweza ngojea ibadilike kala yake. Inapobadilika ile kala na kupata hii kala yake, sasa tunaona kwa hii picha yake. Tunasema kwa soko bei yake iko juu. Kwa hii variety ya Admiral, tukipanda sasa na ile Beatrice atapata ile kidogo sana, atapata kwa mti moja labda apate kilo 4. Tunasihi mkulima ni vizuri mbegu zote, hata kama ni mbegu za mahindi, mbegu za maharagwe, zote unachanganya na hii dawa. Hii manufaa ya hii dawa inaitwa Apron Star, tunaijua. Ndani yake imewekwa molecule 3. Mbili ni za kuzuia magonjwa na moja ni ya kuzuia wadudu. Kwa hivyo unapochanganya na mbegu zako, unahakikisha kwamba hizi mbegu zako wakati zitakaa hapa, kwa zitakaa hapa kwa muda wa wiki 6 mpaka wiki 8, hizi mbegu zako hazitasumbuliwa na magonjwa, hazitasumbuliwa na wadudu. Kwa hivyo ile kitu kama umeweka mbegu 500, uko na hakika kwamba utatoa mbegu 500 hapa, miche 500 hapa upeleke kwa shamba yako.
Kwa hivyo ni kinga hii.
Hii ni kinga thabiti kwa mbegu.
Sawa.
Aha, kwa hivyo atavuna alichopanda.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Sasa umesikia hayo Beatrice. Sasa tumebakisha nini?
Nimesikia kupanda tu.
Okay, sawa tupande.
Haya basi.
Haya.
Kumbuka, unapopanda mboga, andaa kitalu au seedbed siku 7 kabla kwa kulima na kuchanganya na mbolea. Halafu siku ya 6 chimba kitalu tena na sawazisha. Wakati wa kupanda capsicum aina ya Admiral, fanya mistari ya kina kifupi cha inchi 6 umbali. Changanya mbegu na dawa ya Apron Star. Kumbuka kuvaa mavazi ya kinga unapotumia kemikali kila wakati. Panda mbegu inchi 6 kutoka mmea moja hadi mwingine. Funika kwa mchanga mwepesi. Funika kwa vijani vilivyokauka ili kushikilia mbegu mahali pake, na kisha mwagilia maji. Banda la kuku likiwa limekamilika, ni muda wa kuhamishia hawa kuku kwenye banda lao jipya. Hata watoto wa majirani walikuwa hapa kusaidia, na kazi ya kufukuzana na kuku ikaanza. Wacha kwanza nipumzike kidogo. Unajua nimeshinda nikifukuza hao kuku. Hao wanataka kuingia ndani, lakini walipoingia ndani sasa wamepumzika vizuri. Wako hapo kwa sitting room. Beatrice, umekuwa kwa shamba lako. Sasa mwajisikiaje kwa wakati huu?
Tumejenga chumba cha kuku, tumefurahia sana.
Kwa sababu sasa nimepata utaalamu wa kupanda mboga. Sasa nitakuwa nikiitwa hapa kwa village mama mboga.
Mama mboga.
Mama mboga na mama kuku. Sasa haya yote ni kwa Shamba Shape Up. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.